Guys, kuna hii story nimeona huko kwa mtandao Facebook. Kuna msichana anaitwa Ruth Bosibori. Nimeona amepostiwa na 4TV akisema eti bosi wake amemuabuse kuchukua pesa 650 Kenya shillings thousand. Sasa nataka kuambia story ya huyu msichana. Huyu msichana Ruth Kerubo, sijui tulikujanga na yeye 2022 nikiwa Saudi Arabia. Na yeye alikuwa ameenda Lebanon. Alafu alikuwa amechukuliwa nyumba ya kwanza, wakakosana na huyo boss akarudishwa ofisi. Tena akapewa bosi wa pili. Sasa huyu bosi wa pili alikuwa ni mwanaume mwenye hana bibi na watoto. Sasa huyu msichana alikuwa ni friend wangu kabisa. Sasa hapa TikTok. Siku moja akakuja live, alafu huyo bosi wake akapita kwa hiyo live anamugusagusa. Kama mnakumbuka mnaweza kuja hapa kwa comment section mseme hiyo kitu iwatoke. Akakuja huyo bosi wake alikuwa anamshikashika, so nikamuuliza kwani huyu bosi wako anakushikashika aje hivi? Ya? Nikamuuliza kwani hana bibi? Ndiye akatueleza huyo bwana hana bibi, lakini yeye ndiye alipewa na ofisi. Nikamuuliza unaweza fanya aje kazi na mwanaume bila bibi bila watoto? Akaniambia kwanza mi napenda huyo mbaba sababu eti kazi haiko mingi nini nini. We wacha ipite masiku hivi, nikakuja nikasikia story TikTok eti huyo mbaba alikuwa anamdinya, anamnyandua. Nikasema huyu msichana atakuwa kweli. Tena wakakosana. Mnakumbuka huyu msichana ni yule alianikwa, alikuwa live akitoa matiti. Hiyo video sijui kama niko nayo. Alitoanga matiti na kuma akaacha nje. Unakumbuka yule msichana alikuwa na dance hapo kwa yule mfulani alikuwa anaitwa aje? Yule mwenye alikuwa amemweka live Chingi Chachi. Huyo msichana ndio huyu hapa hapa hapa. Alitoanga nguo sijui ni kwa Chingi Chachi, sijui ni kwa si kwa Chingi Chachi. Ni kwa yule mfulana alikuwa anaitwa aje? Kuna mfulana alikuwa anaekange nteto. Sasa hapo ndio Cool Kid, sijui ni Cool Kid. Hiyo ndio alikuwa amemweka. Sasa huyu msichana nikakuja nikasikia eti huyo bosi amemgonga mimba na ashatoa. So ni msichana alikuwa amezoea kudinywa, kupewa mdinyo na Mwarabu. Sasa saa hii nikiona eti ameanikwa eti amerokiwa akiwa kwa jela. So hivyo kutoka 2022 mpaka saa hii hajawahi enda nyumbani. Ako kwa jela eti ameiba tu 650. Are you sure ameiba ama yule Mwarabu aliona mtu wangu anataka kuenda Kenya na mimi nitakuwa nikigonga nani? Ameamua kumfunga ndiye asitoke huko akuje Kenya. Mwenye ako na story mtuletee umbea comment section. Sisi ni watu wa umbea, obvious tunatakanga umbea. Kuja utueleze story hapa kwa comment section. Ni ukweli ameiba ama ni Mwarabu anataka mdinyo?